Wananchi, limetamatika mbungi dhidi ya Marumo Gallants hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ilivyokuwa ahadi kutoka kwa mama, ameongeza kutoka milioni 5 kwenye goli moja mpaka milioni 10 kwenye goli moja. Magoli mawili ya Young Africans yaliyofungwa na Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison yanaweka milioni 20 kwenye kikapu cha Young Africans, na Yanga tunaanza kuchungulia chungulia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu uweze kutazama kile ambacho kinatokea mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu, lakini pia utazame namna ambavyo naibu waziri kwa maana kunradhi, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Daktari Pindi Chana akikabidhi milioni hizi 20 kwa nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto. Kaa kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha makala hii. Yes, hivi ndivyo ambavyo pesa za mama zinakabidhiwa katika klabu hii ya Yanga mara baada ya kufuzu, mara baada ya kushinda mechi yao ya kwanza kabisa ya nusu fainali. Na huyu ni naibu waziri Daktari Pindi Chana, huyu ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo akikabidhi pesa hizi kwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wow, this is amazing. Sisi ni nani?
Na kumbuka pesa za mama ziliongezeka kutoka milioni 5 kwa goli moja mpaka milioni 10 kwa goli moja, na hivi Young Africans inapokea milioni 20 taslimu, pesa taslimu milioni 20. Na hivi ndivyo ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha anakabidhiwa hapa. Lakini katika mstari huu pia kuna mfadhili wa Young Africans Ghalib Said Mohamed GSM, lakini yupo rais wa Yanga Engineer Hersi Said Ali na makamu wa rais Arafat Haji wakiungana na wakiongozana hapa kupokea mzigo huu wa milioni 20 mara baada ya kushinda magoli mawili, goli pekee, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki, lakini pia goli la pili la Bernard Morrison. Na hivi ndivyo ambavyo mama anaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wanaendelea kushangilia, wananchi wanaanikiza, wananchi wanalaki kile ambacho kinatokea katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yanga
Utawaambia nini wananchi? Utawaambia nini wanayanga?
wananchi
Utawaambia nini hawa watu? Utawaambia nini wananchi?
wamepigwa, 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 wamepigwa.
Na hivi ndivyo ambavyo Vice anashangilia Arafat Haji, na mambo yanaendelea kuwa bulbul.
Mheshimiwa Waziri, mimi jukumu langu la kukabidhi goli la baba nimekamilisha.
Sikiliza kinachoendelea hapa.
Kama nilivyowaambia, mama anasema Yanga katika nusu fainali, kila goli shilingi ngapi? Kila goli shilingi ngapi? Wananchi! Haya, Mheshimiwa Waziri, karibu.
Na hivi sasa anazungumza naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Daktari Pindi Chana akiwasalimu wananchi.
Wananchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba niutangazie umma kwamba ahadi ni deni, na sisi tumetekeleza. Leo tumekabidhi magoli mawili shilingi milioni 20. Na hizo ndio salamu za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi,
Daktari Pindi Chana anazungumza na wananchi akisema ahadi ni deni, na amekabidhi zawadi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania mara baada ya Yanga kufunga magoli mawili.
nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, hongereni sana sana sana, mko vizuri, mmetuheshimisha na huu ni mwanzo.
Lakini pia anachukua nafasi hii kuwapongeza Young Africans na kuwapa hamasa, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wanaimba GSM GSM kila ambapo hapo wanaimba kwa wingi, na mmoja wao wasikilize wananchi.
Nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri kule South Africa, na kule tunaenda kuwaonyesha kazi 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 iendelee. Wananchi,
Waziri wa utamaduni, sanaa na michezo anaendelea kusema anawatakia kheri na kila lenye baraka Young Africans Afrika Kusini katika mchezo wa marejeo dhidi ya Marumo Gallants.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na Mheshimiwa Waziri, Sasa tusikie labda viongozi wa Yanga.
Utakaopigwa tarehe 17 ya mwezi huu.
Karibu Mheshimiwa Rais wa Yanga.
Na sasa ni nafasi ya Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said Ali akizungumza na wananchi hapa.
Nimefurahi kukuona kakangu, karibu. Hongera sana. Yanga oye! Yanga oye! Wananchi! Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa heshima na taadhima. Tumepokea zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Captain ameipokea milioni 20. Mama Anda Mambamba, Mama Samia oye! Wananchi oye! Wanaume, wanawake, tunakwenda South Africa kuweka historia. Timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza fainali ya CAF Confederation, Young Africans oye!
Naam, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anasisitiza kusema kwamba inakwenda kuwekwa historia Afrika Kusini kwa kuwa timu ya kwanza
Wananchi wale vijana leo wametuheshimisha na tunakwenda kumalizana nao kama diba. Tuiunge mkono timu yetu, tuiunge mkono wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
kucheza fainali kutokea Tanzania.
Yanga oye! Asanteni sana.
Naam, anamaliza makamu wa rais, anamaliza rais wa Young Africans, na sasa ni wasaa wa kapteni, kwa maana nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto akiona kibunda cha milioni 20.
Haya, tumsikie sasa kocha. Captain, captain, nakushikia mic. Na mzee Dukuduku mwanao alikuwa anaulizia dukuduku hizi hapa. Nakushikia.
Yanga oye! Yanga oye! Mimi sina kuongea mengi, na waahidi tu kwamba kazi ndio inaanza. Twende South Africa tukaingia nusu finali. Tunaingia finali kabisa.
Asante, naondoka na salamu za kutoka kwa Spika Mheshimiwa Gulamali.
Naam, Bakari Nondo Mwamnyeto hana maneno mengi.
Naondoka na salamu za Spika.
Bakari Nondo Mwamnyeto akisema safari ndio kwanza imeanza, na sasa ni nafasi ya Gulamali kuzungumza.
Spika anaitakia heri Yanga na mzee bunge. Haya. Wananchi, Yanga oye! Tunaenda fainali hatuendi? Tunaenda fainali hatuendi? Hebu mkono Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Asanteni sana wananchi. Haya, asanteni sana, kula nyama. Asante sana, asante sana.
Yes, hii ni Yanga TV inaendelea kufuatilia vipindi vyote ambavyo vinaruka hivi sasa. Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na Haya, kampuni kubwa ya kimataifa ambayo ina uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika soko la kidunia la kuuza vifaa vya kielektroniki. Kadhalika, mdhamini mkuu wetu Sport Pesa, yeye anaweka kibunda pale tu utakapomaliza kubashiri kwa usahihi kabisa. Lakini Afya Drinks kwa maana ya maji ya afya pamoja na Jembe Energy ndicho kinywaji pekee ambacho unatakiwa kukitumia kwa sasa mwananchi. Lakini ukihitaji vifaa vya michezo wafuate GSM Sports, hawa watakupa vifaa bora kabisa kwa maana jezi, tracksuit na vitu kadha wa kadha. Lipia Yanga app kama bado, lakini pia subscribe Yanga TV kama bado. Naitwa Latan Abdulaziz, anaitwa Khalfani Fani 255 nyuma ya kamera. Kwa heri.